Asante watu wa Ikungi safi. Watu wa Ikungi peoples. Watu wa Ikungi peoples. Mimi naitwa Rose Mayemba, ni mjumbe wa kamati kuu, natokea mkoa wa Njombe. Nimefika mahali hapa Ikungi na ni heshima kwetu kubwa kuwa sehemu ya tukio hili kubwa la kihistoria katika mji wenu wa Ikungi. Sikuja peke yangu, nilikuja na wenzangu ambao kwa bahati mbaya sidhani kama wamefika mahali hapa. Tumesafiri usiku kucha na majira ya saa 7 za usiku tulipata ajali mita kama 100 hivi kutokea ukitoka Dodoma kama unaelekea Iringa. Barabara ni mbovu sana, ina mashimo mengi. Kwa hiyo dereva alipiga shimo moja kubwa, matairi yote mawili ya upande wa abiria alibasti pale pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, dereva wetu hakuyumba, lakini chombo chetu tukawa tumekiacha pale, na wenzangu akaniomba nitangulie ili niweze angalau kutuma salamu za watu wa mkoa wa Njombe katika viwanja hivi vya Ikungi. Na wapo pia wana Njombe ambao walitangulia pamoja na watu wa Iringa tuliongozana, mnaweza mkanipungia mkono namna hii. Nimeambiwa wamenyoosha watu wa Ikungi, lakini wako watu wa Njombe wamefika hapa pamoja na watu wa Iringa tuliongozana nao. Na tumekuja Ikungi kwa sababu kubwa moja. Wale ambao wamesoma Biblia wataungana na mimi. Yesu alikuwa akifanya miujiza katika maeneo mengi sana, lakini alipokuwa akifika Galilaya, mahali alikolelewa, watu wake walikuwa wanahofia kwamba hivi ni kweli ni yeye yule mtoto wa seremala ndo anayefanya hiyo miujiza ya kuponya watu, ya kuokoa watu, ya kubadili maisha ya watu, ni kweli ni yeye? Watu wa Galilaya walikuwa na ile hofu kwa sababu Yesu alizaliwa kutoka kwa fundi seremala wanayemjua, kutoka kwa Bikira Maria wanayemjua, anakuwa wanamuona, wakawa wanashangaa imekuwaje mambo haya. Tumekuja kutoka Njombe kuwaambia pamoja na kwamba Mheshimiwa Lissu anatoka Ikungi, lakini nje ya Ikungi, nje ya Singida, nje ya eneo lake alilotoka, Watanzania wanamtafsiri kama mbeba maono ya Bwana. Kwa hiyo wana Njombe na Watanzania wengine tumeungana hapa kumleta mbeba maono ili ninyi watu wa Ikungi msimchukulie kawaida, mchukulieni kama mbeba maono, lakini ni zawadi imetoka katika eneo lenu la Ikungi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumekusindikiza, lakini tunafahamu kwamba kazi hii uliobeba, jukumu tulilokupa ni zito mno. Na Watanzania, nitumie jukwaa hili kuwaambia kwamba kampeni ya no reforms no election haitakuwa rahisi kama mnavyodhani. Kampeni ya no reforms no election itakwenda kuondoa watu kwenye ajira zao, itakwenda kuua mitaji ya watu kwenye biashara zao, na wengine tutakwenda kuwapoteza kwenye kampeni hii, kwa sababu ni kampeni ambayo sio tu ya kupata madiwani, kupata wabunge na kumpata rais. Kampeni hii ni kampeni ya kwenda kupoka keki ya taifa kwenye mikono ya wachache na kuipeleka kwenye mikono ya wengi ambao ndio Watanzania. Kampeni hii ni kampeni ambayo itakwenda kuzinusuru bandari zetu, itanusuru madini yetu, itanusuru rasilimali zetu. Ni kampeni ambayo kama keki itakwenda kugawiwa sawa katika nchi hii, kila mmoja ana uwezo wa kutibiwa kwenye hospitali wanazotibiwa wao na watoto wao. Kila mmoja Shule wanayosomesha wao na wazazi wao. Utajiri wa nchi hii ni mkubwa mno, umepokwa na watu wachache, na kampeni hii inakwenda kurudisha rasilimali na utajiri wa Watanzania mikononi mwa Watanzania. Mungu ibariki Ikungi, Mungu ibariki Singida, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nimemsikia na nimemwona mjumbe wa kamati kuu Rose nani? Rose Maemba Nateta. Huyu ana ninateta kama huyu yuko peke yake au namna gani? Nimeambiwa kwamba ni ruksa. Kwa hiyo sisi tuna vijana, tutafanya utaratibu. Kwani nini? Si ni ruksa? Tutafanya utaratibu ili abaki hapa. Tatu, ndugu mwenyekiti,